Za hasadi, zipo tiba za majini wapandao kichwani, Sharifu Daba muoneni, zipo tiba za hasadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-layla libasa wan-nawma subata wan-nahara nushura. Alhamdulillahi al-abadu as-sabiqu al-qawiyyu al-khaliq الوفي الصادق الذي لا يبلع كنح مداخل الناطق ولا يغرب منه ما نحن الفواسق، فهو حي لا يموت ودائم لا يفوت ومالك لا يبوز وعداد لا يجول، عالم الغيوب وغافر الذنوب وكشف القروب وساتر العيوب، ذنت الأرباب لعظامته وحصنت الضعاف لقوبته ووسعت الصلاة لحيبته، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحلق المبين ورب العرش العظيم المصطفى محمد من خلقه واختار لنبوته وأيده بحكمته وشدا بعظومته وجعل شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha tukaweza kufika katika mji huu wa Zanzibar, na kama tunavyosema kwamba tutakuwa hapa Zanzibar kwa muda wa wiki mbili hizi, kwa ili mradi kwamba tuweze kuweka sawa katika jambo letu hili la tarehe 22 mwezi wa 10 katika dua kubwa ambayo tumeiandaa. Cha muhimu tu dua hii, unataka kuingia kusomewa dua hii, basi insha Allah utakuja WhatsApp kutumia jina lako. Utaambia shekhe, mimi niko nchi fulani, nimeona mnafanya dua tarehe 22, naomba utaratibu wa kuingia katika dua hii. Tunakusanya majina ya watu mbalimbali kuwaombea dua katika maradhi ambayo wanayo, katika mitihani ambayo wanayo, katika matatizo ambayo wanayo. Kwa ishara tutafanya dua tarehe 22, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuweka sawa mambo, ili mradi ikifika tarehe basi mambo yote yawe sawa sawa. Kwa hiyo hapa ninazungumza katika klipu hii kwamba niko hapa Zanzibar. Niko Zanzibar. Kwa hiyo wewe unakaa Darajani, unakaa Kinuni, unakaa Jang'ombe, Mpendae, si unakaa wapi? Umeniona tu kupitia vipindi vya New Nuru Cinema channel yetu, na hujapata nafasi, labda uko huko Zanzibar unatamani kuonana na mimi, basi mimi nipo Zanzibar ndani ya wiki mbili, nimekuja kwa ajili ya jambo hili tuweze kuzungumza na wewe. Na hivi visomo ambavyo unavyovitaja, unaweza ukaja nyumbani kwangu nikaweza kukufanyia. Mimi nimezaliwa hapa na hapa ndo nyumbani kwetu kabisa. Nyumbani kwangu utakuja nitakufanyia dua biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini leo katika mada yetu tunapenda kuzungumza, unajua watu wengi huwa wanatibiwa majini au wanafanyiwa visomo au wanafanyiwa ilaji maalum kwa sababu ya matatizo ambayo wanayo. Lakini mimi leo nitakuelekeza zile ashurutu arruqya, kwamba mtu ili apone basi apitie njia hii katika maradhi ambayo anayo. Nazungumzia ili mtu afanyiwe ruqya aweze kupoa basi apite njia hii. Njia gani? Hebu isikilize, alafu baada ya kuisikiliza utajua, je, wewe ulipita njia gani katika maradhi au katika majini au katika sihar ambazo ulitupiwa au ulipewa na watu wa aina mbalimbali. Unaweza kuwa uko Marekani, uko Canada, uko Uingereza, uko Omani, uko Dubai, uko Saudia, uko Kenya, lakini ukapewa matatizo mengi na ukahangaika kwa walimu. Tunaita walimu, walimu wengi. Sizungumzie walimu wale wenye kupandisha majini, walimu hao wa visomo almuraqi ambao wanafanyia dua, lakini bado ikawa wewe hujapata tiba, bado jini akawa hajatoka, bado wewe ukawa bado maradhi unayo. Kwa hiyo hebu angalia kwamba pita njia hii ili mradi Mwenyezi Mungu aweze kukuweza kukupa hiyo ilaji ya matatizo ambayo unayo. Na ndio maana nikasema, nikaita mada yangu ashurutu arruqya, sharti za kufanyiwa tiba. Nikisema arruqya takuja kuangalia kwanza, hebu jua hii ruqya nini? Maanake niseme tu ruqya nini, afu niende katika mada. Ma hiya ruqya, nini ruqya? Wa ruqya fi lugha, ruqya katika lugha bisuquti alkafi, hiyo sukuti ya kafi, ruqitu fulani, sawa, arqihi, yani nilimfanyia mtu fulani, ni kama zinguo, sawa, ni kama kumfanyia mtu kwa baada ya kupata matatizo ukamfanyia zinguo la kisheria, ndio inaitwa nini? Ruqya. Wastadara fi talbi ruqya, Wajma'u ala ruqa, lakini ukikusanya yote ndio inaitwa hiyo ruqa. Waruqyatu, na hiyo ruqya, al'udhatu alladhi yarqa biha sahibu al-afati, ruqya ni dua ambayo anafanyiwa sahibu al-afati, mtu mwenye mashaka. Yani kama wewe unaniangalia hapo una mashaka, ushatupiwa majini, huna uolewi, sawa, umeteswa na mashetani, tunaita sahibu al-afati, kwamba wewe ni mtu ambaye unastahiki kufanyiwa kisomo cha ruqya. Kalhumiyi wasar'i, kama maradhi ya kichawi na maradhi makubwa makubwa, wa ghairi dhalika min al-afati, na vipigo vyote ambavyo ulivyopigwa, basi ruqya itaweza kukujalia wewe ukawa sawa. Lakini wasomaji wa ruqya wako tofauti, kuna arruqyatu shar'iyya wa arruqyatu shirqiyya. Kuna ruqya ya sheria na kuna ruqya za kishirikina. Kwa hiyo hapa ndo panapopata matatizo. Unaweza kupata maradhi uko Marekani ukamuona mganga tu kwenye TV ukamwambia shekhe, kumbe watu wengine sio mashehe, kuna wengine waganga sawa, lakini katumia njia fulani. Ingawa kuna wengine mashallah wanafanya kazi kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, lakini kuna wengine hawajui hiyo ruqya. Wa fi ruqya, hii ruqya nauani, iko katika maeneo mawili kama nilivyosema, ruqyatul bil Qur'ani, ruqya ya Qur'ani wa ruqyatu ashirqia, na hiyo ruqya ya sheria. Huko na kuacha, sizungumzii ruqya, na kuzungumzia wewe ambaye uwe mgonjwa, ambaye tayari ushapata madhara, utajitibu vipi? Sawa? Yastakhlisu min kalami ahli alilmi, wanasema wanachuoni ambao wana elimu hizi za mambo ya tiba, arruqa takuna mashru'an, ruqya ni jambo zuri kabisa kulifanya, idha tahaqqaqa biha thalathati shuruti, yakitimia masharti matatu. Yani wewe mgonjwa ukitimiza masharti matatu katika usomaji wako au usomewa wako wa ile ruqya, basi biidhnillahi unaweza kupata tiba na ukaweza kuwa katika hali ya kawaida. Sharti la kwanza, an yakuna fiha, an la yakuna fi ashirkun wala ma'siya. Sharti la kwanza, ukitibiwa, ukifanyiwa dua, ukifanyiwa visomo, an la yakuna fiha shirkin wala maasiya, katika hiyo tiba yako kusiwe kuna ushirikina wala maasi. Nini maana ushirikina katika tiba? Ni kule kuchukua ng'ombe akazungushiwa mgonjwa, au kuchukua kuku akazungushiwa kichwani kwa mgonjwa ikakatwa damu yake, alafu watu wakawa wanasoma Yasini Mubini pale, sijui Yasini katika gani. Ile ni shirki, ile sio ruqya. Huwezi kupata tiba ya zinguo katika maradhi yako, au kwenda kwa mzimu, halafu mzimuni pale ikifika mtu akawa anatoa maneno unasema anakuzingua kwenye kaburi. Subhanallah, yani kaburi mtu mwenyewe kalala, maisha yake hayajui. Nyie wazee mlolala hapa, huyu hajapata mchumba, tunakuombeni wazee basi mfanye utaratibu. Subhanallah, yani wazee washakufa wafanye utaratibu, mtu yuko duniani hajaolewa. Kwa hiyo kumbe kuna matatizo ambayo mtu anafanyiwa na watu, lakini anakuwa alla yakuna fiha shirkun, ni ushirikina. Kwa hiyo ukitibiwa kishirikina na maasi ndani yake, huwezi kuwa wewe ukapona katika maradhi yako. Lakini sharti la pili, an yakuna bil arabiyati wama yafahamu maana, lazima msomaji wa ruqya au muombaji wa dua ya zinguo, lazima maneno yawe ya Kiarabu au yafahamu maanahu, au maneno yenye kufahamika. Kwa mfano, mtu anaweza akasoma ruqya labda alif lam mim zalika kwa Kiarabu, lakini ikiwa hajasoma hajui kusoma Kiarabu, basi kuna lugha mbalimbali. Kuna Wamasai wana lugha yao, sawa? Kuna Watanzania wana lugha yao, kuna Wakenya wana Kijaluo wengine, kuna watu wa Rwanda, wa Burundi, kuna Wasaudia, kila mtu na lugha yake, lakini sharti yale maneno aelekewe Allah kuombewa wewe katika nia mbalimbali. Na kama sisi tukasema kwamba tunachukua lile jina lako tarehe 22 kuliombea kwa ajili ya Allah kutimiza yale maradhi yako, ili mradi Mwenyezi Mungu akuondoshe. Kwa hiyo an yakuna bil arabiyati wa ma yafahamu maanahu, lazima ruqya iwe maneno ya Kiarabu na yenye kufahamika maana yake. Mtu usimpeleke sehemu ukamwambia njoo kufanye ruqya, ukaanza kusoma aila kobituna kanzambe makata si yani maneno yale ambayo hayafahamiki, au sijui shaushi shaushi marwa marwa, yani kuna maneno yale ambayo yule anayefanyiwa dua pale, anayeombewa dua inakuwa haelewi maana yake, hajui kama anatajwa jini, hajui kama anatajwa malaika, hajui kama inatajwa Qur'ani, anaona maneno ya ajabu ya ajabu, yale ni maneno ambayo la yafahamu maanao, hayafahamiki, itakuwa ni shirki. Lakini sharti la tatu, ayataaqada qununiha muathara fi dhatiha, mtu anapofanyiwa haya au anapotaka kutibiwa, basi aamini anachofanyiwa kwamba yaatakidu kaannaha sawa muathara fi badaniha, Kubali kwamba Qur'ani ina athari katika mwili wake, kwamba lazima kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ile Qur'ani anayofanyiwa biidhnillahi, kwa uwezo wa Allah itamsaidia katika maradhi au katika shida ambazo kapitia au katika ugonjwa ambao kapitiwa. Ndio maana tukasema hapa, tafuteni walimu waliokuwa wamesoma. Kuna walimu wengine hawakusoma Qur'ani, hawaijui, mambo haya ya tiba hawayajui. Kwa hiyo watu watafute an yakuna ya'taqida kunuha muathara bidhatiha, kwamba biidhnillah, dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio dhati ya mtu. Leo mtu anakwambia kisomo bwana, nataka kisomo, sijafanikiwa mimi bado. Biidhnillahi, Allah ndo mwenye kuponesha. Bidhatiha, wewe dhati yako tuiamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Ibn Taymiyyah, akasema Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullah, wala yasluhu ruqa bima la ya'rif ma'nahu, ruqya ambayo haina maana basi haiwezi kufanya kazi, lazima in kana fihi shirki, kwa sababu hiyo ina shirki, fa in dhalika muharramun, hiyo ruqya itakuwa ni ya haramu, kwa sababu hakuna kitakachofanyika pale katika maradhi ambayo unayo. An yaqra ruqa ala mahalli alalam, lakini zinguo lako au kutibiwa kwako ifanyike maeneo ambayo ni sahihi ya kuombewa dua. Kwa mfano hapa kwangu mimi nimetenga chumba tu kizuri, chumba kwa ajili ya kufanyia watu dua. Wanawake kuna kanga tumeweka hapa, sawa, unakuja unasomewa biidhnillahi, mwenyewe unaondoka, wa ala badani lilmasaihu biha. Lakini na mwili wa yule anayesomewa kwamba lazima apewe, kuna vitu afahamishi kuhusu mwili wake, sawa, au fi mai wa nau, au anaweza kuchukuliwa maji yale yakasomewa, halafu yale maji akaambiwa kuogea maji kwanza, halafu ukae hapa. Wa yuthbitu inna alqiraa naf'an hariba min albadhaqi, na imethibiti kwamba maji hayana shida katika kumuondoshea mbalimbali. Wa inna min nafsin ma'ahu baladi min arra'i, lakini vile vile kuna vitu, kuna mabomu ambayo anaweza akafanyiwa huyu mtu ambaye ana mashaka mbalimbali ya maradhi ambayo yanamsibu katika uhai wake wa maisha. Wa yadha arraqi yadahu ala ra'si almarid, na mtu anayesomewa anaweza kuwekewa mkono juu ya kichwa chake. Na hapa ndo tunapopata hikma ya maradhi. Yani wewe unahitaji baraka za shekhe hapa Zanzibar, njoo nyumbani kwangu nikupe baraka. Sisemi mimi mtu mkubwa, lakini unahitaji nikuwekee kichwa, labda pengine huko ulipopita una mitihani mbalimbali. Kwa hiyo njoo ukamate mkono wangu nikuwekee kichwa. Ala yadha'u yadai ala ra'si almaridhi yash'uru bi annaha thiqmatin jaddi jabal, lakini huenda Mwenyezi Mungu akakujalia ukaweza kufanikiwa katika lile jambo lako. Fawadaa yadayhi ala ra'si almaridhi ya'nisu lahu, kuweka mkono wangu katika kichwa chako au mkono wa mtaalamu katika kichwa cha mgonjwa, la shakka fi li shiddati almaradha, basi pale unaweza kujua shida ya maradhi ya ule mgonjwa. Sasa hii ni elimu ya tiba. Kwa mfano mimi kama mimi nikikuwekea kichwa wakati nakusomea, nikikuwekea kichwa, nikiweka mkono wangu kichwani kwa nikisoma hivi alif lam mim dhalika kitabu, kuna vitu napata kujua pale Mwenyezi Mungu ananiletea, kuna vitu maalum napata kujua yule mgonjwa ana shida gani. Liyad'u lahu bil afia, mimi nakuombea tu wewe upate afya. Wa ala hisabi ma yabdahu lahu minhu, na ile hisabu nitakayoipata pale baada ya kukushika mwili wako kutumia kichwa chako. Wa mas'u ala almillata, alafu baadaye nitapangusa katika uso wangu, nitapata kujua inda alquwwati munatishi, hali gani, wadakhala samia, siku gani uchawi uliingia, wal muathimati alhawani, kwamba watu walikufanyia ubaya gani, wa baadhum min sabilihi raqa, na baadhi yao nani na nani ambaye alikufanyia uadui wa aina mbalimbali. Fahasumuha bil ainaini, basi nitakwambia fungua macho yako sawa, adhrafa al asbabiha, tuendelee kupiga sasa kurudisha mapigo. Subhanallah. Kwa hiyo insha Allah nimezungumza jambo hili ili mradi kwamba watu waelewe kwamba hili zinguo au mtu ambaye amepata madhara mbalimbali aweze kupita katika njia hizo. Lakini kuna hizo njia sasa, at-tariqatul awwal, kwa mtu mgonjwa au aliyefanyiwa ubaya apite njia gani? Njia ya kwanza, isikilize vizuri. Wazablu ala surati dabba shuubudatin asqalaha minan nas. Jambo la kwanza, ukipata madhara haya ya kufanyiwa uadui, basi usimhadisie kila mtu kwamba mimi bwana nahisi hivi usingizini, mimi nahisi hivi. Muhadisie salihun au nasiha, yule mtu ambaye anajua haya mambo tiba na uadui, sababu sio hawa walimu wa mambo haya hawapendi sana kuweza kumhadisia mtu, labda upate mwalimu hajielewi, lakini mwalimu aliyokuwa anakuwa ya moyo anajua tiba hizi za kisunna, basi hawezi kukaa na mtu akamwambia fulani kanifata ana matatizo kadhaa. Na ndio maana mimi nina siri nyingi za watu, wallahi alazim, sipendi, sijawahi kutaja siri ya mtu, kwa sababu mimi nimejinafsisha kwa Mwenyezi Mungu kwamba nimelibeba jambo lile katika moyo kwamba namsaidia yule. Siri nyingine kubwa Huwezi kuzitoa kabisa. Kwa hiyo lazima mtafute mtu ambaye anajua kuweza, jambo la kwanza, kuweza kumpa ile siri yake na akaweza kutibu lile jambo kutumia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili, yambaghi an yakuna almuallij mutawaddaa lianna Allah yuhibbu almutatahirin. Jambo la kwanza, yule anayefanya tiba, anayefanywa tiba, lazima katika tiba yake lazima awe ana udhu. Ina maana kama hafahamu udhu, aelekeze kwamba atie udhu. Wa dhaharata alwudhu'i ala almu'min, na udhu uwe mzuri kabisa. An yadha tibi khassata almisqi lianna shaitan la yuhibbu rawai almisqi. Na yule mtabibu wakati anamfanyia dua basi aiweke miski. Ukifanyiwa ruqya miski kuwepo, kwa sababu shetani haipendi miski, anaichukia sana. Yani ili kumkamata, kwa sababu unataka umfanyie kazi, basi lazima au unataka kujifanyia ruqya, weka mixi pembeni, sawa eh? Wa innama tuhabba lil malaikata alqaram, lakini kuna malaika ambao watakuja katika ile dua, kwa sababu unaisoma Qur'ani. Wa shetani wal mulk la ajma'ani, shetani na ufalme wa Mwenyezi Mungu havikutani. Ina maana shetani yeye atakuwa anaogopa kukaa katika lile bomu ambalo wewe unafanyiwa. Wa wadaa ar-raiha at-tabi'a, na unaweza kuweka ar-raiha at-tabi'a. Kwa mfano ukatia udi, hakuna tatizo. Udi si kama labda unatia udi una kama harufu tu ambayo nzuri katika yale maeneo. Na ndio maana ukija hapa Zanzibar katika hichi chumba kuna harufu nzuri utaikuta, ili mradi kwamba ile harufu nzuri kwa ajili ya maandalizi ya wewe ambaye utakakuja katika dua hii. Wa yuhibbu tibi, na matatizo haya ya kuweza kumfanyia yule mgonjwa, yualli laqisu ala Allah nia, ataambiwa mgonjwa atie nia madhubuti. Na ndio maana mimi unaponijia katika WhatsApp kunaambia shekhe, na matatizo nifanyie dua, na kuambia basi tia nia, yani nia ndio jambo la mwanzo. Wala yaksur bihi jamaa almali au akhadha aladr au ayadhi ala akhir al-a'rad an-nubawiyya. Lakini huyo mtu wa kufanyiwa maombi au wewe una shida, usipende kuiba pesa za watu, uwe mtu mwema, upende kufanya mambo ya mema. So yatla alayhi almalakul kafaha, ili Mwenyezi Mungu akuondoshee akupe ufalme wake. Wala shaitani fayafsidu bila kulli idarati, tunajua shetani amekufisidi kila idara katika maisha yako, unahitaji hii ruqya. Ilmu ayuha akhi, jua ndugu yangu, innaka ala khatarin adhim, yani wewe upo katika hatari kubwa. Yani wewe unaifanyia ruqya watu au wewe ambaye unataka kujifanyia ruqya upo katika hatari kubwa. Lianna taskunu alharbu, kwa sababu hivi ni vita, sawa, vita baina yako na watu wabaya. Wa ta'ala nibiga ala ilmu aljinni, lazima ujifundishe elimu za majini. Mtu akitaka kukusaidia mambo haya awe anajua elimu za majini. Watuhadharahum, na ajipe tahadhari. Fala budda an yakuna ladaika alkhabar alkafia. Elimu za majini bwana ni pana sana na zinatisha kwa mtu ambaye anataka kuweza kufanyiwa ruqya. Basi yule mgonjwa atoe historia yake ili apate kujua jini gani anamsumbua. Na hapa ndo watu wengi wanashindwa, ndio maana wengi wanakuja kwangu mimi kwa sababu nina elimu hii ya majini, ya kujua majini namna gani yanavyoingia katika mwili na dalili zake, anatoka vipi, tunamsaidiaje mgonjwa katika njia mbalimbali. Kwa hiyo kuna elimu mbalimbali za mambo ya majini. Waqa'u al-khilafa baina al-muallij wa ruhi, sababu muallij wa mambo haya au wewe ukitaka kufanyiwa zinguo hili, basi kuna mambo ambayo pengine labda uko ulipopita na kufanyiwa tiba yalishindikana. Kwa hiyo mimi ukifika kwangu nitapekua zaidi, na maana tunachukua muda wa kupekua ili mradi kutua wa ilaji amrin tibi, na kuna maamrisho mengine nitakwambia wakati wa ile tiba ambayo nakufanyia biidhnillahi tabaraka taala. Yandhuru fil ala, kuangalia hiyo al ala, sikwambie al ala maana yake nini, ni aina fulani ya kutizamia. Yamkunu ala jiha bin alami, ni aina fulani ya kuangalia kutumia alama ambazo si kupiga ramli. Hafdhata sanaa wa harakatihi, zinakwenda haraka haraka kujua huyu ana tatizo gani, anasumbuli kwa nini hatibiki. Ndugu yangu, hii ni elimu pana na kuomba tu insha Allah biidhnillahi tabaraka taala, kwa vile niko Zanzibar, hebu fanya unione, fanya unione hapa mambo sasa nyumbani kwangu, tuweze kukusaidia katika njia ambayo upo. Lakini wewe ambaye uko katika nchi mbalimbali, basi inshallah utanitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp, tuzungumze, tujadiliane. Lakini wewe ambaye unataka kuingia katika dua hii ya tarehe 22 mwezi huu wa 10, basi inshallah nitumie jina lako katika namba ya WhatsApp, niambie Sheikh, nimeona nahitaji unipe taratibu ya kuingia. Tunaandikisha watu na watu tushapata karibu watu 150 kwa ajili ya kuingia katika dua hii, na wengine wanaandikisha. Tumebakisha wiki mbili tu kwa ajili ya kuingiza watu. Lakini wewe unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, una mtoto wako anadondoka, una matatizo, sisi tunapatikana Dar na Zanzibar.
Lakini ofisi kuu yetu iko Dar es Salaam. Zanzibar tunakuja tu kwa dharura, kwa watu ambao labda unajua unaweza kupata watu 10, watu watano wakawa na shida Zanzibar, na unakwenda nyumbani Zanzibar, ina maana unawaweka kabisa, unawaweka. Kwa hiyo na nitafanya taratibu kwamba nitakuwa ninachukua watu watano watano hapa Zanzibar kwa siku, tutakuwa tunachukua watu watano tu, kwa sababu kusoma ni kurefu na kuna mashehe watanisaidia hapa, lakini tunachukua watu watano watano. Kwa Jumanne tunachukua watu watano, Jumatano watu watano, Alhamisi watu watano, Ijumaa watu watano, sawa. Jumamosi tunamalizia watu watano, Jumapili itabidi nirudi kwa sababu ya dua kubwa huku. Lakini Jumatatu nitaondoka tena kama kutokuwa kuna watu wengine ambao walibakisha hawajafanyiwa vile visomo vyao na hawajapewa dawa zao. Kwa hiyo tunachukua watu watano watano. Kwa hiyo kama una mtoto wako wewe mwenyewe una shida, umeniona Zanzibar, uko Pemba, hebu jivute Unguja, labda uko Unguja basi jivute mambo sasa siku ya Jumanne asubuhi mapema biidhnillah. Chukua namba yangu ya simu, niambie shekhe, wapi nataka nifike na matatizo kadhaa, nahitaji dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tiba za hasadi.